Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na somo letu la leo tutazungumza kuhusu ahkam za alkhitbati, ahkam za posa, na tutazungumza kuhusu maana ya posa kilugha na kisheria na dalili ya kuthibiti kwake. Ndugu zangu Waislamu, alkhitbatu ni neno la Kiarabu lenye maana posa. Katika lugha ya Kiarabu ukija kutia kisra khe ukasema alkhitbatu, yani bikasri lkhai, kwa kutia kisra hii khe ya mwanzo, alkhitbatu hii ina maana talabu rajuli, ni kutaka mtu atazawuja bimraati muayyana, kuoa mwanamke maalumu, khaliyatan min almawani'i shar'iyya, ambaye hana na vizuizi vya kisheria vyovyote. Kwa hivyo hii wanaita posa, ni kutaka mwanamme mwanamke ambaye anamfahamu, anayemjua, ambaye hana vizuizi vyovyote, kwamba hayupo katika magrupu ya maharim walioharamishiwa kwake yeye. Na alkhitba, ndugu zangu Waislamu, yani posa, imethibiti dalili nyingi. Miongoni mwa hizo ni kwamba Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, idha khataba ahadukum, atakapokuja mmoja wenu akaposa, almraata, mwanamke, fa in istataa, ikiwa taweza, an yandhura minha, kumwangalia huyo mwanamke, ila ma yad'uhu, kile ambacho kitamvutia na kumpelekea yeye, ila nikahiha falyafal, kumuoa kwake basi afanye. Kwa maana kwamba akija mmoja wenu akija kuposa mwanamke, basi vizuri na sunna kumuona na kumfahamu vizuri, ili kimvutie alichokiona katika ndoa yake hiyo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa ajaza, amejuzisha liman arada alkhitbata, kwa yule ambaye anataka kuposa, an-nadhara, kumuona, ila man yabtaghi tazawuj, kwa yule ambaye anayemtaka muoe. Na hii kuangalia ni musabbib, ndiyo sababu, walkhitba, na ile posa wenyewe ndio sababu lahu, ndio sababu ya kwake yeye kwenda kuposa. Kwa hivyo inajuzu swala hilo ndugu zangu Waislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, utakuta sheria haijakataza na imeruhusu kabisa swala hili, na Allah subhanahu wa ta'ala ameliashiria swala hili kwa yule ambaye yupo katika eda ya kufiliwa. Unaweza ukaleta posa kwa njia bitariqati sariha, kwa njia waziwazi, vile vile ukaleta kwa njia ya taarifi, yani ya kuelezea na kumfahamisha ilivyo. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wala junaha alaikum, hamna kosa lolote kisheria kwenu, fima aradtum bihi, kile ambacho mtakachokielezea mkakitanguliza katika posa, min khitbati nisaa, katika posa za kuwaposa wanawake. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala amekataa kwamba hakuna makosa kwa Waislamu wanapokwenda kujielezea Mbele ya mfiliwa na mke, bikalami la yufham minhu, kwa maneno ambayo hayataweza kumfahamisha kwamba ataka kumwoa, bitariqati sahli, kwa njia wazi wazi. Na hii ni kuonyesha kwamba inajuzu kuleta khitba bitaarif, kwa kuleta juu juu tu bila kumwambia wazi wazi. Wallahu a'lamu wa ahkam.